Wanaongea Kikamba. Kikuyu wanaongea Kikuyu. Unasikia? Luos wanaongea Kijaluo.
Mtu anaongea kwa flow.
Unasikia?
Wabasuba si wako huko.
Aya, Luhya wanaongea lugha gani?
Hakuna! Hakuna!
So mseme ni lugha gani hiyo?
Hakuna!
Naongea gani?
Do not Nine different.
Wako hao wako na lugha mingi hapa ndani.
Ah, wewe wacha wewe acha mambo yako. Wewe unajua tongue twisting.
Mnyore.
Lugha 18.
Lugha 18 hiyo ni Sio 9, ni 9.
Lugha 18. Huyu na huyu hawezi piga story. Huyu na huyu unaongea.
9. 19 bwana.
Piga story na huyu.
19 enda ufanye
Wacha wapige story one hour.
Na huyu si tunaongea.
Tunaongea.
Hamwezi.
Siwezi.
Wewe kuna tongue twisting bwana.
Huwezi. Point yenye tunasema ya kwamba kuna watu wanapenda kutumia.
Hakuna lugha inaitwa Luhya.
Ken, point yenye mmesema nyinyi na nyinyi ndio mmesema.
Wacha sawa nani hao.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mluya.
Wewe ni Maragoli.
Hapana, hapana.
Sema wewe ni Maragoli unaongea Kimaragoli.
Mimi ni Mluya.
Ye, kimar eh.
Ndio huyu Maragoli.
Ah, huyu ni Bukusu anaongea Kibukusu.
Huyu ni Bukusu.
Huyu ni Bukusu huyu.
Oh, huyu Bukusu, hii Maragoli.
Ela, eh, huyu. Huyu ni Mnyala, huyu ni Mnyala.
Huyu ni Mnyala.
Wewe ongea Kinyala.
Sawa.
Huyu ni Mbukusu, wacha ongea Kibukusu.
Sawa, sawa.
Kwanza Wabukusu ni wa Uganda.
Ken.
Ndio unaonanga kwao kuelewana hivi kama nyinyi
Hawa ni Waganda, Wabukusu ni Waganda.
Wakina Deno.
But kuna some
si rahisi.
Ah, ni ngumu.
few
Hakuna kabila inaitwa Waluhya.
Ni ngumu.
Nasikia
tumekubali.
Juu hawana lugha.
Hata hao Masuba, bado ni wanatoka kwao.
Tumekubali. But hamtatutumia umejikero.
Hata Wasuba kuna Wajaluo wenu wako huku Wasuba ni wenu.
Bado wanatoka kwao. Wakina Mbadi, si ni wenu?
Ni wenu.
Katikati ya maji.
Wako mbali, wako
Ni
Hao ni
katikati ya maji.
wenu.
batushi bwana, hao ni batushi.
Na nyinyi hamjui kuswim, mtawachukua aje?
Hao ni batushi.
19 different languages.
Bana.
Mtaongea aje?
Kuja tuombee.
Mtaelewana aje kwanza?
Si wanaomba.
Sio siasa hatujaanza hata siasa.
Siasa imeisha na ndio kwanza.
Wewe funga mdomo. Haya. Toeni kofia kwa kichwa. Kabisa. Kwa ya Mungu.
Sasa hiyo sasa
Haya, tuamini tuombe. Dear Heavenly Father, the creator of the heaven and universe, we thank you, we worship you, Father, as we have gathered here, Lord. May you be with us, give us wisdom, knowledge, and understanding. As we began, may began with you and end with you. In Jesus' name we pray.
Amen. Short and clear.
Bwana, you are very wise.
Wewe ni Mluya kweli?
Ah, huyu si Mluya.
Short and clear.
Kuna Mluya brown.
We Samuel. Sam.
Mluya real ni huyu.
So Ken, tulia.
Wewe Ken.
Ken. Wacha watu tunaanza mwaka hii tarehe 2. So tunataka watu ukiingia hapa sometimes tutoe maoni yenye tunaweza. Ken na Oria.
Wewe iko ni wakoko. Huyu speaker huyu anatupigia kelele.
Oria wewe utaingia hapa na concern.
Sawa sawa.
Na hutaki kusikia hapa. Ken.
Ukae chini.
Sema na kaa chini.
Umeshalewa.
Ken. Na member, last year tulipiga siasa mzuri sana. Na ukiangalia bunge ya Jacaranda pale penye iko saa hii kwa sababu ya siasa yenye tunapiga hapa. Na tunapiga siasa ya ukweli, hata kama mtu anakuja na propaganda yake, bali kuna kuanga na kwa ukweli kidogo. Kuna kuanga na kwa ukweli kidogo. Hata mtu anakuja lakini kuna kuanga na kwa ukweli.
Anasema hiyo mambo ya Waluhya.
Hiyo mambo ya Waluhya si ndio ana respond.
So the only thing yenye naweza waomba tu, mtu akiingia kwa floor akiongea kitu yenye wewe unaona wewe kwa upande yako haungi mkono, nyamaza tu, ama inua mkono tukuulize swali, ama useme, sio kuheckle, unampigia kelele. Na wewe kama uko hapo kwa floor, watu wamenyamaza, wamekusikiza hadi vile umemaliza utatoka. So tupige ile siasa yenye inasaidia wananchi wa Kenya. Bunge la mwananchi ni bunge lenye inapea mtu chance ya kuongea ile kitu yenye watu wenye kwa serikali hawezi ongea. So ukipewa time ya kuongea hapa, please ongea ile vitu yenye inasaidia mwananchi na inasaidia hata wewe. Usikuja hapa na propaganda yenye inatokanga hapa kando. Na sometimes kuja na propaganda hata 30. Kuna watu wanakuja na propaganda 90%, 5% ndio kwa ukweli. So tuanze mwaka tukiwa na vision ya kusaidia. Na mimi huwa nasema hapa,
Penye ulitoka.